Mimi hapa naitwa Shineda himself na niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha na kukupa info zote, headline zote za habari za kiburudani ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kwenye Instagram unaweza ukanipata @ShineidaInfos. E bana, leo tunaruka na story kutokea pande za Mwanza Mwanza, na H-Baba ndo ambaye anamiliki dakika zetu kadhaa na kutunyoshea maelezo. Tunajua kwamba H-Baba alikuwa kwenye mahusiano ya ndoa na Florah Mvungi, na katikati hapa kulitokea vuguvugu nyingi sana kwamba wameachana, mara wamepeana talaka, mara wamerudiana, ila H-Baba ukimuuliza mwenyewe anasema Florah Mvungi bado ni mke wake na bado hajampa talaka yoyote. Na ukipitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa Florah Mvungi utaona kwamba ana ujauzito na amejifungua, ila haijajulikana mtoto ni wa H-Baba, ujauzito ni wa H-Baba au wa nani. Kwa tumepiga story na H-Baba na ametunyoshea maelezo kuhusiana na swala hilo pia. Huyu hapa ni H-Baba. Tumalizie kwa hili, nimeona aliyekuwa mke wako Florah Mvungi amejifungua na wewe ulisema haukumpa talaka, umwache aende, mwisho siku atarudi. Hili nalo likoje?
Siri ya mtungi
Siri ya mtungi?
aijuae kata. Maisha ya mke na mpenzi ni tofauti mzee. Hao wote wasanii wenu fake fake hao wa kwenye mitandao fake fake, sababu ni wanapotosha jamii, hawajaoa. Waliooa wana maisha yao binafsi ambayo amzungumzie mke wake katika jambo ambalo la kipuuzi puuzi. Ndio wanaona Harmonize na Sara ikifikia swala lao unaona lina ustaarabu fulani, sababu ni mke na mume. Lakini hawa pachukua mimba zao wanafukuzwa, ndio tabia ambazo hatuzipendi sisi kwenye jamii. Kwa hiyo mimi mtu kujua kwamba H-Baba anaendeleaje kuhusu yeye na mke wake, ni mimi na mke wangu, sababu mimi yule ni mke wa ndoa, nilifuata taratibu zote, nikaoa, nikatoa mahari, sio mke wa Instagram. Ninyi mnaocheza chezewa Instagram, wala wanaochezea na Instagram waendelee na maisha ya Instagram hayo, sio wanapigana, sio wanafanya nini, hayo ni maisha ya Instagram ambayo mimi sitaki hata yanihusishe kwenye familia yangu, sababu mimi na watoto wanakuwa, hawezi kuja kukuta upuuzi upuuzi na ujinga ambao upo.
Ndio.
Yule ni mke wangu wa ndoa, nimefuata taratibu zote, sio mpenzi wala sio mchepuko. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia habari za mimi na mke wangu nikaziweka eti mke wangu. Hapana, yule ni mke, nimefuata taratibu zote za kidini, kwa hiyo namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana. Kinachoendelea kama wewe ulivyosikia ndivyo jinsi ilivyo, kama unavyosikia ndivyo itakavyokuwa, au sivyo ndivyo hivyo ndivyo ilivyo, kama sivyo ndivyo hivyo ndivyo ilivyo, kama hivyo unavyodhani wewe. Lakini si
Lakini mzee wangu Hamisi hujatunyoshea maelezo vizuri, kama umetuficha ficha kuhusiana na yani hujatuweka wazi kama
mke wa ndoa, siri ya mtungi aijuae kata. Mimi ile ni familia yangu, sawa. Kwa hiyo mambo ya kuzungumzia kuhusu ndoa, mzee baba, siwezi kuzungumzia kuhusu ndoa.
Ujauzito je?
Ujauzito mimi hata sijui. Vipi, kuna ujauzito?
Ana ujauzito na amejifungua mtoto, ndio maana kuuliza.
Sasa na mimi ndio nilitaka nijue, kumbe alikuwa na ujauzito na amejifungua, ana mtoto.
Ndio.
Basi ni mtoto wake, si ndo kazaa.
Wewe sasa kama ambaye alikuwa mke wake na bado unasema hukumpa talaka lakini amezaa, tunataka kujua amezaa na wewe au amezaa na mwanaume mwingine.
Mimi sijampa talaka. Sasa kama sijampa talaka, si mke wangu?
Kwa hiyo ujauzito ni wako.
Hii ya dini. Hii habari za ujauzito sizijui. Yaani kwanza ndo nakusikia wewe hapo ndo unaniambia. Mimi nachojua ni kwamba mimi na familia yangu iko salama na tunaendelea vizuri.
Uko naye hapo Florah?
Mimi niko Mwanza ndugu yangu, da mimi nakuja kesho kutwa, niko mimi da naishi Mwanza, nakaa da kila baada ya mwezi naingia mara mbili.
Watu wanasema bwana wewe Msukuma usije kaja na mapanga huku kamkata. Sababu labda amezaa nje ya ndoa na yeye bado hujampa talaka.
Hilo alipo naona baada ya kuingilia kuvuruga ndoa, sasa wanataka kuingilia sasa na kuhusu sasa maisha binafsi. Mzee, ndoa ni tofauti na wao wanavyofikiria. Huyo sio Zari na msanii wao mzee, wala sio Tanasha na msanii wao mzee. Haya ni maisha binafsi mzee. Hii ni ndoa inaheshimika mzee. Kwa hiyo unapomhoji mwanandoa kwanza, pia lazima uwe makini, kwa sababu ndoa sio udaku mzee. Yaani ndoa sio udaku. Hata tusiweke wazi, swala la ndoa sio udaku. Ndoa ni ndoa, inatakiwa uheshimu. Rudi nyuma, angalia babako na mama yako kama walioana, kuna heshima ambayo ipo ndani ya nyumba.
Ndio maana ndoa. Lakini kama ulizaliwa mchepuko nje ya ndoa, utakuwa na akili zile za kufikiria kila jambo kwako ni baya, sio zuri hivyo, kwa sababu ya mimi watoto wangu wako ndani ya ndoa. Sasa wewe kama unasema yeye mimi nitakuja na mapanga, wewe unajua mimi na watoto wangapi? Mbona hujawahi kuuliza mimi na watoto wangapi?
Watoto tunawafahamu sisi au watoto ambao wengine hatuwafahamu?
Ndio maana nimekuuliza wewe unajua mimi na watoto wangapi? Ndio maana nikakwambia hivi, habari za ndoa waachie wana ndoa.
Sawa, kwa hiyo hapa unatuachaje sasa? Tuamini kwamba ujauzito na yule mtoto ni wa kwako au tuwaachie wenye ndoa wenyewe?
Mzee, ni sawa na kumuuliza baba yako kwamba ulimfanyaje mama mpaka mimi nikazaliwa.
Aya,
Elewa, swala la ndoa linaheshimika sana sana. Ndio maana juzi umeona Uchebe kumpiga Shilole imekuwa ni story kubwa sana, kwa sababu wale ni wanandoa. Kwani wangapi wanapigwa? Kwa nini sasa Shilole tukupigwa tu vile tu, yani ingekawa story ya mjini kila mtu, yani kama mwanamke wa kwanza kupigwa ni yeye. Unaelewa manake?
Kwa sababu ni ndoa na ni watu mastawi.
Ndoa inaheshimika, yani ana uwezo wa kwenda kushtaki, kuzungumza, lakini sio mchepuko unaenda kusema mimi hivi hivi hivi. Wewe, ndoa inaheshimika mzee. Kwa hiyo mtu anayetaka kuzungumzia ndoa, sijui H-Baba, sijui Flora, sijui nini, yani mimi naona kama anajihangaisha tu, kwa sababu mimi nishawaambia hivi, mimi maisha yangu ya ndoa na familia yangu hayahusiani na mitandao wala maisha binafsi ambayo naishi mimi, kwa sababu mimi nilifuata taratibu zote, nilitoa pesa zangu kwenda kuoa, sijamchezea. Kwa ikifikia hatua anataka kuwa huru, nitampa talaka, atakuwa huru, ataendelea na wengine pia.
Ila kwa sasa bado ni mke wako wa ndoa.
Unajua kuna mtu akimwona mtu yuko na mtu anafikiri huyo mtu atakuwa na mtu katika mazingira ya utu ama kitu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hivi hata mimi nakaa na watu sababu mimi msanii pia. Mbona niko na wanawake wengi nakaa nao. Mbona nakutana na wanawake wengi sana. Kwa sio kila jambo unaloliona kwa uso wako au macho yako basi ukafikiria kila jambo linakuwa hivyo, kwa sababu hata kama kutakuwa na tatizo langu mimi na yeye, hilo swala la ndoa mzee huwa ni la wazazi. Sasa yaani wazazi wanakaa wazazi kwa wazazi, sio sisi. Sielewa.
Ndio.
Lakini ukiona kimya na ukiona mwanamke hajaonyesha karata yake, mimi huko nakuwa sipo. Si kwamba eti nataka sijui niseme eti nang'ang'ania au namng'ang'aniza, hapana. Nataka nieleze tu sheria ya dini inavyosema. Nilifuata taratibu zote za kidini na nikamwoa mke wangu kama mke. Wanawake wako wengi, Bongo Movie wako wengi, Bongo Flava wako wengi, niliwaacha wote nikamfuata yeye. Kwa hiyo mimi na akili timamu, sio mpumbavu.
Basi sawa bana H-Baba, mimi na imani wamekuelewa na wamekusikiliza kuhusiana na hilo. Kama una cha mwisho chochote ambacho sijakuuliza na uitamani kushare na mashabiki zako, unaweza ukakiachia.
Cha mwisho kabisa, mashabiki wamuogope sana Harmonize, wamheshimu sana. Ndo baba aliyeshikilia muziki sasa hivi. Kwa hiyo si wao ni machawa. Sasa nataka nionyeshe chawa anapoumia. Msanii bora ni Harmonize, hilo lipo. Albamu bora ni Harmonize. Kilichofanyika Mlimani City cha Harmonize hakijawahi kutokea na hakijavunjwa rekodi yake na haijatokea tena maisha yote. Kwa hiyo ukiiga lazima ufeli siku zote. Ujumbe tosha na inatosha. Unaposhindana jaribu kuwa na akili timamu za ushindani. Pasipokuwa kushindana, uwe na ushindani wa mbio ambazo unajua siwezi kukamatwa kama Bolt. Lakini unapoishi katika mazingira ya ushindani ambao huwezi, hutauweza sababu wakati wako umeisha. Yaani msanii utaenda, kuna wakati unaisha. Sasa hivi ni zamu ya kina Harmonize, wale wengine wakati wao umeisha. Tumpe nafasi, tuacheni mambo ya fitna, kupigiana simu, nyimbo ya fulani isiende, tuzidi kufanya nini au mambo yashapita na wakati. Sisi tushagabaniwa sana, ndio watu tumekuwa sugu, ni manguli, hatuogopi watu fikiri. Kwa hiyo vijana wetu sasa hivi watoke wapasue. Hatutaki msanii mmoja, wawili, watatu, wawe wengi. Hii sanaa ya fulani mpaka amtoe fulani ndio aonekane kuwa mkubwa, huo ni selfish, na hizo sanaa za kipumbavu ndio hatuzitaki sasa.
Na mwanzoni pia
Kwa hiyo watu wanachekelea, wanashangilia kwamba fulani mpaka amtoe fulani ndio awe mkubwa. Kumbe wajui tunarudi kwenye utumwa ambao sisi ambao Watanzania tulikuwa hatuutaki, utumwa hatuutaki. Mimi nipo bwana, niko zangu Mwanza hapa nakula sato.